Naam, karibu sana kwa chaneli yangu. Jina langu ni Dandyafricana. E bwana, iwapo ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu na kusubscribe, kisha weka alama ya kengele. Asante. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 2025, na kuletea makala na story kuntu ambazo zina trend na kukuhusu mtandaoni. Bana, twende mpaka nchini Kenya. Kenya ni mojawapo ya nchi ya barani Afrika ambayo inajulikana sana kwa siasa, vituko na visanga tofauti tofauti. Ni kuzamisha mpaka kaunti ya Kisumu, mojawapo ya kaunti ambazo zinafanya vizuri sana tokea nchini Kenya. Utashindwa na kushangaa ewa itakuwaje na kuelezea. Sasa hivi ni kwamba kuna picha ambazo zina trendi sana mtandaoni kuhusu jumba ambalo nalitazama hapa. Jumba hili ambalo unalitazama lipo katika kaunti ya Kisumu, sehemu murwa ya Mamboleo. Watu ambao wameweza kutazama na kutembea vizuri na kuzuru katika kaunti ya Kisumu watajua kwamba nasema lini. Jumba hili lipo katika sehemu ambayo ni Mamboleo, ambayo watu ambao wanasafiri kutoka kaunti ya Kisumu kuelekea Kakamega lipo katika mkono wa kulia, na iwapo utakuwa unatoka Kakamega kuelekea Kisumu, mkono wa kushoto. Jumba hili ambalo linatajabisha sana na kushangaza watu mtandaoni lilijengwa mwaka na kukamilika katika mwaka 2014. Inaaminika kwamba jumba hili lina gharimu zaidi ya dola 300,000 ya Kenya. Hivyo basi inamaanisha zaidi ya milioni 30 ya nchi ya Kenya. Basi nikuelezee taarifa tendeti kuhusu jumba la kifahari hili. Inasemekana kwamba kupitia mtandaoni watu wengi wamekuwa wakichapisha hadithi tofauti kuhusu siri na habari kuhusu jumba unalolitazama hapa. Wengi wanasema kwamba jumba hili hakuna mtu ambaye anaishi. Wengine wakisema kwamba ukosefu wa usalama katika sehemu ya Riat upande wa Mamboleo umechangia zaidi watu kukosa kuishi katika jumba hili. Wengine wakipeana masuala kuhusu ushirikina na visanga vya ajabu, ndiposa watu hawataki kuishi katika jumba hili. Basi nikuletee taarifa kamili kuhusu jumba ambalo unalitazama. Binti maarufu kwa jina la Chantel aliweza kujenga jumba hili na ndiye mmiliki rasmi wa jumba ambalo unalitazama katika picha hizi. Chantel alikamilisha kujenga nyumba hii akiwa na miaka 23. Utashangaa ilikuwaje? Basi nikufahamishe kwamba Chantel alikamilisha kujenga jumba hili mwaka 2014. Hivyo basi tunapozungumza sasa hivi Chantel ana miaka 33. Sasa nikueleze kinagaubaga ni kwamba Chantel alikamilisha kujenga jumba hili, hivyo basi siri iliyojikita kwa jumba hili kutoishi watu ni kwamba Chantel ni daktari mkubwa katika nchi ya Ulaya. Basi nikufahamishe kwamba amekuwa akikuja na kurudi nchini kwa ambapo anafanya kazi, hivyo basi hangekuwa na uwezo wa kuishi katika jumba hili. Sasa hivi ni kwamba watu wengi wameweza kuhusisha jumba hili na masuala mengi, wengi wakitafuta umaarufu mitandaoni kwa kutuma drone cameras kuweza kuchukua picha na video bila kumuuliza mwenye jumba hili. Inasemekana kwamba kwa taarifa ambazo watu wanapeana ni kwamba wengi wanasema kwamba jumba hili waga linapotea na kurudi kwa namna ya kuzimu. Hivyo basi wengi wanashindwa kuelewa kabisa habari kuhusu jumba hili. Wengine wanapeana taarifa kwamba binti mwenye jumba hili hataki kuishi kwenye nyumba yake sababu ya usalama katika sehemu ya Mamboleo Riat. Bwana, ni taarifa ambazo zinapiga kambi mitandaoni, watu wakijiuliza maswali na wakitaka kujua ukweli kuhusu jumba liliopo katika sehemu hili. Basi nikufahamishe kwamba mimi kazi yangu ni kukuletea masuala ambayo yana trendi na kufahamisha kinagaubaga kuhusu masuala hayo. Kwako tu ni kuachia comment uweze kutueleza ni nini ambacho unajua kuhusu jumba la kifahari hili. Bwana, jina langu ni Dandyafricana. Kumbuka kwamba kusubscribe, like, comment na share ili tuweze kupata Mambo mengi zaidi. Bwana, tupatane kwenye video inayofuata. Bye bye.